Jambo ambalo ni shida hapa tena kipekee Afrika na particularly Tanzania ni kusikiliza maneno ya watu. Na leaders, viongozi wanaoongoza taasisi mbalimbali lazima wajiangalie sana katika kusikiliza maneno ya watu. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wameshushwa vyeo kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wamekataliwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu ambao wamepitia kwenye vipindi vigumu vya hasara kwenye biashara na anguko la kibiashara kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Ndio hapo nimekuambia unaishi kwa neno au kwa maneno. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Sauli anapigana na Daudi, anamtafuta mpaka mapori ya mapori, anasikiliza maneno ya watu. Na Daudi anamuuliza Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu?